Katika mtindo wake wa slogani yake ambayo sasa hivi ndio inaendelea, achana na ile ya badilika, jitambue, acha mazoea, lakini iko slogani nyingine ya sasa hivi, dondosha okota. Katika swala la elimu, maendeleo na uchumi, Mufti ameanzisha BAKWATA Online Academy ambayo hivi karibuni watu wametunukiwa vyeti vya utawala bora, usimamizi wa uongozi pamoja na TEHAMA. Wametunukiwa watu zaidi ya 426 tayari wameshatunukiwa, na sasa hivi tunakwenda bechi la pili ambalo tunakadiria walivyotueleza wataalamu, ambayo haya yote yanaratibiwa katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Tunakadiriwa kuwa na zaidi ya wahitimu 3,000. Hii ina maana gani? Kwa nini kuwepo na mafunzo ya ndani ndani ya BAKWATA? Unajua viongozi wengi tulioko madarakani kuna baadhi ya vitu hatujui namna ya kuvisimamia, japo tuna elimu kubwa tu, wengine tuna elimu kubwa, tuna uzoefu mkubwa, tuna umri mkubwa, lakini namna ya administration, namna ya utawala bora, namna ya kuendesha masuala haya ya computerizing, namna ya kuendesha mambo ya TEHAMA, ndio vitu mbalimbali, namna ya kuhamisha habari hii, kuandika message, kuandika ujumbe, kutoa hukumu, kuandika hukumu, kuwasikiliza walalamikaji, kumsikiliza mlalamikiwa mpaka ufikie mwisho, vinahitaji viwe katika mpangilio ulio rasmi. Hauwezi kutoka tu kulikotoka. Hata walimu hao wamejifunzia ualimu, lakini bado wanapelekwa chuo cha kufundishwa namna ya kufundisha. Hata wanasheria hawa wamesomea sheria miaka 3 mpaka 4, lakini bado wanapelekwa kwenye law school, yani wajifunze namna ya kuwa mwanasheria pamoja na degree yake. Madaktari wanafaulu kwamba miaka 5 ni daktari, tena full doctors, lakini bado wanapelekwa kwenye chama chao cha kufundishwa ethics za udaktari. Kwa elimu pekee ulionayo ya Misri, ya Saudi Arabia, ya Shamsi Maarifa, ya Al-Ghazali, ya wapi, bado unahitaji kuingia sehemu ufundishwe namna ya kukutana na watu, namna ya kuamlia, namna ya kuendesha shughuli zako pale mezani. Mwanzo pengine ulikuwa shekhe wa mkoa, sasa wewe sasa hivi ni katibu wa mkoa. Huwezi kuleta ethics za kwenye ushehe ukazileta kwenye utendaji, au ulikuwa mtendaji, huwezi kuleta ethics za utendaji ukazipeleka kwenye ushehe. Kwa lazima tukufahamishe ili eneo jipya ambalo unaendelea nalo. Na haya ni mambo ya dunia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume bado alitakiwa afundishwe. Allama al-insan ma lam ya'lam, lazima ufundishwe yale ambayo huyajui, na wewe utakuwa hujui ndio unaingia kwenye uongozi. Kwa hiyo nawashauri tuende katika bechi la pili sasa, ambalo sasa tunakadiria watakuwa watu 3,000, na hawa ni viongozi wote wa BAKWATA na raia wa kawaida. Utakapojua namna ya uongozi, namna ya utawala, namna ya kuendesha mambo ya TEHAMA, utakuwa ni kiongozi mzuri na utatoa haki. Inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Mwenyezi Mungu anatuamrisha tuwe waadilifu, na uadilifu ni kuliweka jambo pahala pake. Sasa kama huna ujuzi wa jambo lile, huwezi kuliweka mahala pake. Utaendesha unavyotaka wewe, utajikuta umemnyima haki aliyestahili haki na umempa haki yule aliyekuwa hastahili haki hiyo. Kwa machache haya, wabillahi tawfik, wassalamu.